Mimi kwanza rasmi naipata hapa kwa sababu wiki yote hii nimekuwa na niko bize bize na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhakikisha namaliza mwezi wa 10.
Ulikuwa uko bize bize. Sawa.
Manake nikizubaa naweza kumaliza 2027.
Hata 2030 usipoangalia.
Na 30 ndio ya.
Ni wewe tu kuwa commitment na majukumu yako.
Sawa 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 sawa. Kwa hiyo kumbe unafahamu. Kwa hiyo mimi binafsi rasmi nimesikia hapa, lakini kulikuwa na zinaitwaje zile tetesi tetesi, rumors rumors hizo nimezisikia, na amezuiliwa muda mrefu.
Rumors, rumors.
Alitaka kujiuzuru, sio mwaka huu, alitaka kujiuzuru kuchezea especially timu ya taifa muda uliopita kama miaka mitatu minne hivi. Lakini mimi binafsi nampongeza sana Samatta, ameangalia mbali.
Ameangalia mbali.
Yes.
Kivipi?
Kwamba ni vizuri ukafanya kitu kizuri halafu ukaondoka kwa heshima kabla hujakiharibu, kwa sababu binadamu huwa wanafurahia kutangaza mabaya. Binadamu walio wengi wanafurahia kumtangaza mtu kwa mabaya kuliko kwa mema aliyofanya. Yeah. Kwa hiyo ukifika mahala ukafanya kazi ukaondoka kwa mafanikio, ni jambo jema sana kwenye career yako ya maisha.
Hao ndio ile nakwambia mtumbuizaji mzuri anapaswa kujua nyakati gani za kutoka jukwani.
Yes.
Kwa Samatta ndo kafanya hichi kitu.
Ndio maana yake.
Lakini hiyo ni side 1.
Yeah.
Side 2, hauoni kwamba anaiachia mzigo national team kwenye nafasi ya ushambuliaji?
Hapana, hapana. Kuna mtu mmoja nilisoma kitabu chake, kwa wale ambao wamesoma literature kama mimi nimesoma watanielewa. Kuna mtu mmoja anaitwa Chinua Achebe, aliandika sana Things Fall Apart. Anasema there is no any time when heroes are not born in any society. There is no any time when heroes are not born in any society.
Kuna watu wengine Kaduguda wako Usukumani ndani ndani, kuna wengine wako Mtwara ndani ndani vijijini, kuna wengine wako Kiganza kule kabisa mashambani. Unawaambia nini kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili ni kwamba hakuna nyakati anazoishi binadamu ambapo mashujaa hawazaliwi. Na yeye amesema Samatta katika statement yake kwamba ni wakati wa kuwapisha vijana wengine nao waendeshe gurudumu la taifa.
Sawa. Jana kwenye mahojiano, jana nimejaribu kutafuta means yoyote kwa kila nafasi ya kuwasiliana na moja kati ya viongozi wa TFF, lakini walikuwa kwenye mchakato wa ubizebize sana. Lakini leo hii pia wana saa 5 kuna hafla ya uzinduzi wa kitu kipya kwa ajili ya ligi.
Ndio.
Ili kuwasaidia waamuzi.
Okay.
Sawa. Sasa nijaribu kuangalia kama naweza nikawapata watu kadhaa hapa.
Yeah.
Lakini jana kwenye mahojiano ya Azam TV walikuwa wanafanya mahojiano na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, Wallace Karia.
Ndio.
Ni kama amelipokea lakini kama amelikataa La Samatta.
Lipi hilo?
Yaani kama kalipokea kama kalikataa.
Kila mtu ana mtazamo wake.
Sasa tumsikilize hapa wakati anafanya mahojiano na ndugu zetu Azam TV, Wallace Karia, rais wa mpira wa miguu Tanzania, hapa anazungumza.
Tutaongea naye, huwezi kujua ana sababu zake za msingi, tutazisikiliza, lakini bado hatutaacha kumrai ikiwezekana aweze kuendelea. Hayo mambo mengine Samatta kashakuwa matured enough, ameshasikia mengi, na hata wakati yuko kijana alipata changamoto za kelele kelele na mwenzake ulimwengu, lakini alipita kwenye kipindi kile ambacho ilikuwa bado ni kijana na akasimama akaja.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Na mjue alishakuwa mchezaji bora wa Afrika Mjue katika kipindi hicho miaka mingapi iliyopita.
Wa Afrika. Kabisa.
Kwa hiyo bado ana heshima.
Haya, hiyo ni sauti ya Wallace Karia. Anasema ni taarifa ambayo ameiona, lakini watamrai, ametumia neno tutamrai ili kuangalia kama anaweza karejea tena, kwa sababu watu wengi wameona kama Samatta ni kweli anastahili kustaafu kwa mawazo yake yeye. Nisikize basi Kaduguda.
Asinafurahi kwani nimekukwaza. Wewe endelea, nasikia.
Sasa unacheka sasa.
Nacheka.
Watu wengi wanaamini ni haki yake kustaafu. Ila wanaamini Samatta amewakosea.
Ndio.
Kwa maana gani? Taifa la Tanzania mwakani tu 2027 hapa tuna AFCON ya mataifa matatu, Tanzania, Kenya na Uganda, si ndio?
Ndio.
Na sisi tumepata bahati ya kuwa na viwanja vitatu ambavyo tunaamini tuko na makundi matatu hapa. Moja Benjamin Mkapa, jingine Arusha, jingine Zanzibar, si ndio? Tunaendaje kwenye AFCON bila Mbwana Samatta ya 2027? Ndio watu wengi wanafikiria kwamba ni kweli anastahili kustaafu, lakini kwa nini asisubiri baada ya AFCON tukamwaga vizuri kama wadau wa mpira? Tumwage Benjamin Mkapa pale.
Labda nikuulize jambo moja. Kwa uelewa wa Mbwana Ali Samatta, uelewa wake, exposure alionayo, hajui kama kuna AFCON mwakani?
Anajua.
Kwa nini ameamua kustaafu sasa?
Sasa tunajaribu kujiuliza sisi.
Ndio, yani ukiwa mtu wa mpira, wacha hawa watu, kuna mtu anakuwa ni yani madaraka kwake, angetamani awe mfalme. Wafalme unajua hawana mwisho.
Yani
Kila mtu ana innermost yake inayemuongoza, yani nafsi. Mtu ameumbwa na vitu vitatu, baba huwa anatufundisha nafsi, roho na mwili. Umenielewa? Kuna nafsi anatamani awe mfalme, sio kiongozi. Yani mfalme hana mwisho, na akimaliza yeye anaweza kumrithisha hata mkewe, kama Mugabe alivyokuwa amefanya, mkewe amrithishe tena urais, kitu ambacho sio sahihi kwa watu, kwa jamii kubwa, watu wengi walio kwenye jamii. Sasa yeye ameona kabisa kwamba mwakani kuna AFCON na moja ya mataifa yanayoandaa hiyo AFCON ni taifa langu mimi, lakini kaona staafu. Tuheshimu mawazo yake, mimi nayapongeza sana. Kwa sababu gani?
Mi siungani na wewe KADUGUDA.
Nisikilize, kuungana. Mimi naungana na Samatta. Sasa mwingine halazimishwi, mimi naona mbali, kwa sababu hata mimi hajanikuta kama hilo, lakini amenikuta mimi. Wakati naongoza Simba nilikuwa natukanwa, wewe masikini, wewe unaweza kuongoza timu kubwa kama Simba? Lakini nimekwenda miaka 4 Simba bingwa nikiwa naongoza kiongozi wa Simba.
Kwa hiyo hao ni machungu sasa anamfanya Samatta staafu.
Hapana, sio machungu, unaondoka kwa heshima.
Maana yake ni nini sasa?
Nimetoka Simba leo kuna miaka 5 hakuna ubingwa.
Sasa KADUGUDA, no.
Sasa hilo ni jema?
Mimi naamini kila kitu kina nyakati zake.
Philosophy is no man's land. Nani? Philosophy is no man's land. Kila binadamu ni mwanafalsafa kwa mtazamo wake na wakati wake. Yes. Ameona kabisa kuna AFCON mwakani na taifa langu lina, lakini yeye kaamua.
Lakini alikosea, anatukosea sisi watu wa mpira kwa okay, KADUGUDA miaka 15.
Hajakosea, hajakosea. Wewe unavyoweza kumjaji wewe, fine. Mimi nilikuwa na slogan wakati naongoza Simba, kwa Mkapa Simba haifungwi hata uje na mamako mzazi. Unajua kwa nini uje na mamako? Hakuna kiumbe ambaye anampenda mwanaye kama mama. Mama yuko tayari kufa na mwanaye. Na mama akikwambia mwanangu basi tumeshindwa, acha. Mama ameshaona. Ndio maana kwambia timu yoyote wakati mimi naongoza Simba, mwenyekiti ije kwa Mkapa, ije na mamake mzazi, itafungwa tu.
Sawa, tutoke huko tuhamie kwa Mbwana Samatta. Kauli ya Wallace Karia kusema tutamrai, unaona ina mashiko?
Haina mashiko kwangu mimi, lakini yule ni mtu nimekwambia, Mbwana amecheza ligi kubwa kuliko, yani moja ya ligi kubwa duniani Uingereza kacheza. Amecheza Genk. Kacheza katika klabu ya pili kwa kuchukua vikombe vingi barani Afrika, TP Englebert Mazembe.
Kacheza Fenerbahce.
Kacheza Fenerbahce. Anauelewa na exposure kubwa. Mbwana sio mtoto mdogo sasa hivi. Ameamua kustaafu, tuheshimu kazi aliyotufanyia.
Lakini tunamwagaje kwenye Instagram? Ndio watu wanahoji hivyo, kwani sawa?
Sasa ninyi ameshawaarifu, ndio muandae hafla.
Si ndio tunamwaga kwenye AFCON sasa KADUGUDA? Tunataka tumwage kwenye AFCON.
Yeye amesha yeye mtafika mahala mnamwambia unaliona.
Basi acheze hata mechi moja.
Hana maana yoyote. Eti alicheza Genk akacheza Aston Villa. Maanake kuna kipindi ukifika ukitaka kuzima mpira namna hivi unapita chini ya mguu. Ukiweka hapa mpira unaruka huku. Ukitaka kuweka kwenye paja ulikuwa unaweka unatulia hapa, unapuruchuka.
Angalia pumbavu yule anang'ang'ania mpira tu.
Si azee, amsemesha zeeka, si aondoke.
Hayo ndio hayataki.
Lakini sisi sasa wadau wa mpira tumwage kwa heshima KADUGUDA.
Hamna wadau nchi bwana, kuna waharibifu tu. Wadau wa mpira wako wapi bwana?
Bana, hii ni Sports Center.
Wadau wa mpira inakuja kombe la Afrika hapa mara tatu linaondoka. Simba alikuja.